Oi, tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, bwana almaarufu mzee wa kutumbua majipu, yeye katika sanaa ya muziki ya hapa Bongo aliamua kuzuia video zote na kazi zote ambazo hazina maadili, yani zile nyimbo ambazo zinaonekana kuvunja maadili halisi ya Kitanzania, lakini pia na video ambazo hazina maadili ya kutizamwa na watu wa rika tofauti tofauti pia katika jamii ya Watanzania zilizuiliwa. Mfano watu kuwa nusu uchi au kuwa uchi kwenye video zao ama kwenye kazi zao za movie na sehemu nyingine yoyote ile kwenye video, yeye aliamua kuzistop na kuwaachia kazi hiyo Baraza la Sanaa la hapa Tanzania, nikimaanisha BASATA. Lakini so case ni kwamba juzi kati pia TCRA pamoja na BASATA waliamua kuzifungia baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa hazina maadili, na miongoni mwa nyimbo ambazo zilifungiwa ni miongoni na nyimbo za bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB. Tunafahamu pia juzi kati tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2018 alikuwa na launch out albamu yake jijini Nairobi nchini Kenya. Lakini so kesi ni kwamba bwana Diamond Platnumz kupitia YouTube channel yake saa 6 usiku wa kuamkia leo aliamua kuachia nyimbo yake mpya ya kwanza katika albamu yake mpya ya A Boy From Tandale, na hiyo ngoma inaitwa African Beauty. Hayuko peke yake, amemshirikisha msanii mkubwa kutoka Marekani anayefahamika kwa jina la Omarion. Na sasa kitu ambacho kimenishtua zaidi kwamba yeye mwenyewe bwana Diamond Platnumz nini amefikiria au nini ameamua, maana video yake yeye iko hot zaidi. Ukiangalia jinsi yule mwanadada African Beauty alivyoapia mle ndani, alivyotokea, nikashtuka kwamba jinsi nilivyomuona na kauli aliyokuwa ameitoa bwana JPM ni vitu viwili ambavyo vina ncha kali na vikigongana basi lazima vitoe cheche. Je, bwana Diamond Platnumz alishashoot video na akaamua kuistop na akaamua kuitoa tu bila kuistop kwa sababu ilishafanyika, au bwana Diamond Platnumz kutokana na ile restrictions aliyopewa na YouTube kwamba hii video ni maalum kwa ajili ya age fulani ndiyo inayomkinga kutokana na kauli aliyokuwa amezungumza bwana JPM ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa hapa Tanzania. Lakini pia bwana Diamond tunafahamu kwamba akitoa kitu waga akiendi tu hivi hivi, lakini pia video yake ameiweka katika akaunti mbili za YouTube tofauti, ya kwanza ikiwa ni ya YouTube kawaida, lakini baadaye katika YouTube katika mtandao wa Vevo almaarufu kama watu wanavyoona, kuna akaunti za watu wakubwa zote zinatumika kama Vevo. Hivyo Diamond ameamua kuiweka katika YouTube channel ya kawaida, lakini pia na ile nyingine akaitumbukiza upande wa Vevo, na zote hivi sasa zina viewers wengi ambao wanashawishi kukubali kwamba Diamond Platnumz hivi sasa anafanya kazi ya kiwango kikubwa na cha kimataifa zaidi. Unaweza ka drop comment hapo chini ili tukaweze kufahamu nini zaidi Diamond alichokifikiria au mawazo ya Diamond kuhusu kazi yake alikuwa nini, kuipinga kauli ya bwana JPM ambayo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa hapa Tanzania. Go back for the name of Chapa 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusihi usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, alafu namaliza na kuwasha notification bell ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio pindi tunapoposti, na inakuwa halali kwa matumizi ya simu yako janja ama smartphone kama wanavyoziita. I sign out, take care. Oi, tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, bwana almaarufu mzee wa kutumbua majipu, yeye katika sanaa ya muziki ya hapa Bongo aliamua kuzuia video zote na kazi zote ambazo hazina maadili, yani zile nyimbo ambazo zinaonekana kuvunja maadili halisi ya Kitanzania, lakini pia na video ambazo hazina maadili ya kutizamwa na watu wa rika tofauti tofauti pia katika jamii ya Watanzania zilizuiliwa. Mfano watu kuwa nusu uchi au kuwa uchi kwenye video zao ama kwenye kazi zao za movie na sehemu nyingine yoyote ile kwenye video, yeye aliamua kuzistop na kuwaachia kazi hiyo Baraza la Sanaa la hapa Tanzania, nikimaanisha BASATA. Lakini so case ni kwamba juzi kati pia TCRA pamoja na BASATA waliamua kuzifungia baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa hazina maadili, na miongoni mwa nyimbo ambazo zilifungiwa Ni miongoni na nyimbo za bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB. Tunafahamu pia juzi kati tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2018 alikuwa na launch out albamu yake jijini Nairobi nchini Kenya. Lakini so kesi ni kwamba bwana Diamond Platnumz kupitia YouTube channel yake saa 6 usiku wa kuamkia leo aliamua kuachia nyimbo yake mpya ya kwanza katika albamu yake mpya ya A Boy From Tandale, na hiyo ngoma inaitwa African Beauty. Hayuko peke yake, amemshirikisha msanii mkubwa kutoka Marekani anayefahamika kwa jina la Omarion. Na sasa kitu ambacho kimenishtua zaidi kwamba yeye mwenyewe bwana Diamond Platnumz nini amefikiria au nini ameamua, maana video yake yeye iko hot zaidi. Ukiangalia jinsi yule mwanadada African Beauty alivyoapia mle ndani, alivyotokea, nikashtuka kwamba jinsi nilivyomuona na kauli aliyokuwa ameitoa bwana JPM ni vitu viwili ambavyo vina ncha kali na vikigongana basi lazima vitoe cheche. Je, bwana Diamond Platnumz alishashoot video na akaamua kuistop na akaamua kuitoa tu bila kuistop kwa sababu ilishafanyika, au bwana Diamond Platnumz kutokana na ile restrictions aliyopewa na YouTube kwamba hii video ni maalum kwa ajili ya age fulani ndiyo inayomkinga, kutokana na kauli aliyokuwa amezungumza bwana JPM ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa hapa Tanzania. Lakini pia bwana Diamond tunafahamu kwamba akitoa kitu waga hakiendi tu hivi hivi, lakini pia video yake ameiweka katika akaunti mbili za YouTube tofauti, ya kwanza ikiwa ni ya YouTube kawaida, lakini baadaye katika YouTube katika mtandao wa Vevo almaarufu kama watu wanavyoona, kuna akaunti za watu wakubwa zote zinatumika kama Vevo. Hivyo Diamond ameamua kuiweka katika YouTube channel ya kawaida, lakini pia na ile nyingine akaitumbukiza upande wa Vevo.